Hawa viongozi ambao wameingia katika bunge la Kenya na serikali ya Kenya Kwanza wametuaibisha ajabu sana. Hata imefika mahali sisi hatuko proud kujiita Wakenya kwa sababu ya hawa viongozi. Kabisa. Habari zenyu wana wabunge. Mimi kusema kweli.
Point of order, Bwana Speaker. What is it, Mheshimiwa?
Okay, sasa kusema kweli mimi maoni yangu kuhusu hili suala la hawa wabunge wetu, kama kuna wakati nchi hii imepata aibu kupitia kwa wabunge wa Kenya ni safari hii. Hii hawa wabunge wameingia na serikali ya Kenya Kwanza ndio wamekuwa wabunge wametuaibisha sana katika Afrika nzima kwa sababu ya mienendo zao, kwa sababu hawa viongozi ambao wameingia katika bunge la Kenya na serikali ya Kenya Kwanza wametuaibisha ajabu sana. Hata imefika mahali sisi hatuko proud kujiita Wakenya kwa sababu ya hawa viongozi. Hawa viongozi toka walipoingia hakuna mswada wowote wa maana wameenda wamepitisha pale. Wao ni wale viongozi tumegundua wa yesa, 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 yesa. Kile wanachosubiri pale ni kile ambacho bosi wao atawaambia. Hawa viongozi vile sasa mimi naona wameanza kudai, wanaanza kuja upande wa wananchi wakisema ati finance bill haiko sawa, oh sijui SHA. Bana, mimi wa Kenya nawaomba bana, hawa viongozi wasiwafanye nyinyi wajinga. Sisi tunashukuru wa Kenya, Mwenyezi Mungu ametupatia elimu. Sisi wa Kenya, Mwenyezi Mungu ametupatia wisdom, ndio maana katika Afrika nzima sisi tunaongoza. Sasa mimi nawaomba tafadhalini, hawa wasitufanye sisi wajinga, kwa sababu wameshajua kura zinakaribia. Sasa hii wanaanza kuimba ule wimbo ambao sasa ni wa kutudanganya sisi wananchi. Kwa hivyo mimi naomba sisi hawa viongozi, kwa vile tushajua hawa hawana faida kwetu, kutoka pembe zote za Kenya, tutumieni ule wembe ambao tuliutumia wakati za nyuma kufuta wale viongozi walikuwa katika ile serikali iliyopita, ya ilikuwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Hawa wote ni wa kurudi nyumbani, pengine ni wachache wa kuhesabika sana ambao sisi tuliwaona wamejitoa muhanga kuwatetea wananchi siku za nyuma, si hawa ambao wameanza kuimba wimbo wa kutufanya sisi wapumbavu. Kwa hivyo serikali hii ni serikali ambayo tayari sisi tushaona haina faida, na huu wimbo wanaimba ati SHA sasa haina faida, ni wimbo wa kutudanganya sisi, na sisi kama Wakenya tumeshawagundua. Mfano mwingine ambao mimi nawapatia, kiongozi mmoja ambaye yeye amekaa ameona watoto wanapotea katika hii nchi na hata serikali imetoka mbele ya media, security ya serikali imetoka mbele ya media na inasema hawajui hawa watoto wanaenda wapi na ni kina nani wanawachukua, na ni aibu sana katika hii nchi. Sasa hawa viongozi ambao tunawazungumzia wako pale pale na wanaona. Ati leo kwa sababu kuna kiongozi mmoja mtoto wake amepotea, anapigia rais simu ati anaomba mtoto wake aachiliwe, alafu mtoto anaachiliwa. Nakwambia ni aibu sana. Sasa mimi namuuliza huyo kiongozi, kwani hawa watoto wengine ambao walikuwa wanapotea si watoto wenyu nyinyi kama viongozi ambao mko katika hilo bunge, katika hiyo serikali ndani? Mtoto wenyu, mtoto wako ni huyo mmoja peke yake. Unajua ukiwa kama kiongozi ukiingia pale, Mkenya, mtoto wa Mkenya ni mtoto wako. Sasa kitakuwaje wewe mpaka mtoto wako ndo ameguswa unaanza kulia, ukiomba rais akusaidie? Ni tumepata aibu, hii nchi imeaibika sana. Hata mimi naomba Mwenyezi Mungu asituletee viongozi kama hawa katika serikali ambayo inakuja. Shukran.
Thank you. Asante sana.